Yaani wachawi wanatengeneza malila, inaitwa malila jeshi, au wengine wanaita malila jambazi. Ni jina lisilo rasmi, nitakwambia baadaye kwa nini wanaita malila jambazi, lakini ni malila jeshi. Halo? Ni malighafi hizi zote zinahitajika, yaani zote bila kupungua. Ili kutengeneza malila jeshi wanahitaji malighafi hizi zote bila kupungua. Nizitaje kwa haraka haraka. Malighafi hizi ambazo wanazitumia kutengeneza malila jeshi, ya kwanza ni damu kidogo kidogo kutoka kwenye koo za wenyeji wa eneo hilo. Damu kidogo kutoka kwenye kila ukoo. Kama kuna koo 10 hapo, watachukua damu katika zile koo 10, mmoja katika ukoo huo wanachukua. Cha pili imesema ni kichwa cha marehemu aliyekufa ndani ya siku 100. Sifa yake awe mwanamke, sifa yake nyingine awe na ndevu. Wanachukua kichwa cha marehemu mwenye ndevu aliyekufa ndani ya siku 100 hapo. Akikosekana huyo, lakini huyo marehemu mwenyewe sifa yake nyingine, sifa yake ya kwanza awe mwanamke, sifa yake ya pili awe alikuwa na ndevu, sifa yake ya tatu awe ni ya jamii nyingine, asiwe wa koo zile zinazopatikana hapo. Kama akikosekana huyo, manake wanaweza kakosa mgeni mwenye ndevu, wanaweza wakakosa aliyekufa ndani ya siku 100. Kinachotokea, wanaamua kubadilisha, waweke watafute maiti ya mtoto mchanga ambaye amefia tumboni, lakini mama yake yuko hai. Amekufa akiwa tumboni, mama yake yuko hai, mama yake anaendelea kuishi. Lakini ya tatu, katika hii kitoto kichanga kilichofia tumboni kimekufa hazijapita siku 25. Zikipita hapo hafai kwa hii kafara ya malila, ndani ya siku 25. Jambo la tatu, maharage ya rangi mbalimbali 7. Ni malighafi na yenyewe, maharage 7 ya rangi mbalimbali. Jambo la kama ikikosekana maharage 7 ya rangi mbalimbali, nimesema unatafuta nini? Kweme. Kweme, mbegu zile za kweme. Jambo la nne nimesema kalala la mtende dume. Linatafutwa kalala la mtende dume. Kalala la mtende dume. Jambo la tano nimesema ni mtoto mchanga akiwa hai. Wanamhitaji mtoto mchanga akiwa hai. Jambo la sita wanalolihitaji ni mbuzi mweusi. Jambo la saba wanalolihitaji ni kondoo mweupe. Jambo la nane wanalolihitaji ni mzizi uliokatiza njia. Kuna njia hapo, mti mkubwa huko pembeni, mzizi wake umekatiza kwenye ile njia, manake watu wanapita pale. Unaweza ukawa umepita chini ya ile njia au juu ya ile njia, manake wanakata kipande kile cha saizi ya njia tu peke yake, ndio kinachohitajika, iwe ndani ya ardhi au juu, lakini wengi wanapendelea juu, mzizi uliokatiza juu. Yaani watu wanapita, wanauruka, wengine wanajikwaa, wengine wanakanyaga pale. Ndio hicho kipande. Jambo la tisa nilisema ubani maka, na la 10 nilisema wanahitaji vyungu 5. Tumeelewana hapo eh? Kwa hivi vyote hivi vitu 10 ndio malighafi ya kutengeneza hii malila jeshi, au wengine wanaita malila jambazi. Nimekwambia nitakwambia kwa nini walitunga ili jina la malila jambazi wakati jina lake halisi ni malila jeshi. Jinsi wanavyofanya, wanachukuliwa mbuzi wanaenda kuhifadhiwa kama vile nilivyosema jana, ande malila ile. Sasa hii malila jeshi wanafanya vile vile, wanachukua mbuzi na kondoo wanawafungia ndani ya chumba kisichokuwa na kiumbe hai chochote, asiwepo mende, Asiwepo sisimizi, asiwepo mbu, asiwepo chawa, asiwepo kunguni, asiwepo mjusi, kiumbe hai chochote kisiwepo. Wanahifadhi kwenye chumba kile kwa muda wa siku 7. Wanapeleka tu chakula. Na wanapeleka chakula tu cha gharama. Sio mradi tu chakula, chakula tu nyasi nyasi, cha gharama. Anaweza hata kusongewa ugali akala mbuzi. Anaweza hata kupikiwa pilau akala. Sio chakula tu, ni chakula kabisa. Kwa maana ya chakula cha gharama. Maana yake wanaamini kadri unavyogharamika ndivyo Malila hii inavyokaa vizuri zaidi. Kwa hiyo kumpikia pilau kwa siku 7 mbuzi wala wao sio shida. Kumtafutia steki kabisa ya nyama ya ng'ombe buchani, steki ile ikakaangwa vizuri akapelekewa mbuzi yale, sio shida kabisa. Kuleta sato mbuzi yale, kondoo yale, kwao sio tatizo. Maana yake akigaramika ndio mambo yanakuwa mazuri. Sawa eh? Sasa baada ya kuwa wamehifadhi, watachukua ule mzizi, utakatwa katwa vipande vidogo vidogo, utaanikwa na utasagwa sagwa, wapate vumbi kabisa, unga kabisa wa ule mti mzizi utachanganywa na ubani maka. Hiyo ni malighafi inawekwa pembeni. Maandalizi yanaendelea hayo. Wataenda eneo ambalo wanataka kufanya hilo zindiko lao la mji. Watakwenda kwenye hilo zindiko. Wakishafika pale, watachinja mbuzi. Wakishachinja mbuzi na kondoo, wote wanachinjwa. Wanachinja kabisa kutenganisha kichwa. Kutoa kabisa. Maana yake kichwa kinatakiwa kitoke kwa mbuzi huyo au kwa kondoo huyo akiwa bado yuko hai, anapiga piga miguu, sio mpaka azime ndio kichwa kiondolewe. Wanachinja kabisa, kichwa kinatoka. Damu ile inakingwa, inachanganywa na damu ya binadamu ambayo ilichukuliwa kutoka katika zile koo zinazopatikana maeneo hayo. Kila ukoo anapata mtu mmoja atoe damu. Alafu wanachora chini, wanasafisha chini, wanachora nyota ya pembe tano. Inachorwa kabisa ile nyota ya pembe tano ile. Eneo kubwa, ile nyota inakuwa kubwa. Nyota ya pembe tano inachorwa kwa kutumia ile damu. Wanachora kwa kutumia damu. Sio kwa kijiti, sio kwa mguu wala kidole. Inachorwa kwa damu. Nyota ya pembe tano. Uko pamoja? Nafahamu nyota ya pembe tano. Sasa wengine mko kule, ningeichora hapa. Ningechora hapa pembe tano. Sasa wengine hawataona kule. Tutawasumbua. Hello. Mwingine kishachora huko. Haya. Uko sharp. Umeichora haraka haraka. Nyota ya pembe tano. Sasa katika zile pembe kule nchani, mwisho wa ile pembe wanaweka mafiga. Yaani wanatengeneza mafiga yasiyo rasmi kwa ajili ya kubandikia, kwa ajili ya kupikia. Kwa wanaweka mafiga matano. Wanakoka moto kwenye mafiga yale matano. Wanaweka kongoro mbili mbili ya mbuzi na ya kondoo kwenye chungu kimoja. Mbuzi kondoo kwenye chungu cha pili. Mbuzi kondoo cha tatu, cha nne, cha tano, mpaka cha nne. Ile kile chungu cha tano wanaweka vichwa vyote viwili, cha mbuzi na cha kondoo. Cha mbuzi na cha kondoo. Wakishafanya hivyo, wakati vinaendelea kuchemka, wanapitia kwenye vile vyungu, wanatupia ule vumbi lile vumbi lile lenye ubani maka na ule mti, wanachomea mle kwenye moto, huku wananuizia maneno ambayo wao wanayahitaji. Wanahitaji nini kwenye mji sasa?
Wanahitaji nani adhibitiwe, wanahitaji nani apigwe, wanahitaji nani apondwe, wanahitaji nani asiinuke. Kwa hiyo wana manuizo, wanaanzia kwenye kichwa pale, wanazunguka kwingine, yani anaanzia kwenye kichwa, anazunguka, anamalizia pale kwenye kichwa kusema maneno yake. Wa kwanza anaondoka. Inategemea wako wangapi, wanaweza wakawa watatu, wanne, 5, 10, 20, 50, 100. Wamekutana wachawi wangapi, hiyo haijalishi, lakini wote watazungukia mle, kila mmoja atachoma na manuizio yake, na atakuwa anasema na wenzie wanasikia. Alivyovisahau mwenzie atakuja kuviendeleza. Kama amevitaja vyote, huyu anayefuata anataja, anarudia yale yale. Kwa hiyo watarudia rudia, wanachoma kidogo kidogo, wanarudia huku wanapika zile kongoro ziive. Maana yake ni kwamba wanapopika kongoro iive, wanachokitaka kinaiva. Halo? Halo? Wakiamua kutengeneza mgogoro kazini kwako, utaiva kama hizo kongoro. Wanaupika. Kwa hiyo wanapika kabisa yenye moto mkali. Kongoro zile zinaiva mpaka zinalainika. Wakati huo mmoja mmoja anapita, wakati mmoja anapita wengine huwa hawana haraka. Mmoja anapita anasema anayoyasema, anachoma pale, anahamia kwingine, anayasema anayoyasema. Anaweza akachukua hata dakika 5 10 hivi, anaendelea kusema tu pale. Mtu mmoja. Wengine wanaendelea kuchuna mbuzi. Wanachuna mbuzi, chuna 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 chuna. Wanaendelea kukatakata nyama, kutengeneza nyama. Vile vya tumboni wanavitupa polini, havina kazi. Havina kazi vyote. Na hakuna atakaye kula. Kuna maini, kuna utumbo, sijui kuna nini. Vyote wanatupa huko. Nyama inabaki nyama safi. Hello. Wanaendelea. Baadaye, baada ya kuwa wamejiridhisha sasa imetosha. Nyama zimeiva vya kutosha. Wanaweza wakawa wamechochea hata masaa 4 5, inategemea wenyewe muda gani wamechochea kongoro zile kwa moto mkali. Yaani vimeiva kabisa, vimekuwa laini tiki tiki. Pengine hata nyama imetengana na mfupa. Wanachukua vile viungo vyote, wanaenda pembeni, kunakuwa na mti, wanakuwa wameshaandaa kwamba tutafanyia kwenye mti huu, mti mkubwa. Wanachimba. Wanachimba bila kukata mzizi, wanauchimba ule mti, wanatengeneza andaki fulani chini ya mti wenyewe. Kwenye mti ule wanachimba, wanachimba mti ule. Ili iwe rahisi, huwa wanafanya hayo kwenye miti ambayo haina mzizi mkuu. Miti ambayo haina mzizi mkuu ina mizizi zaidi ya hivi ya pembeni, chini haina mzizi mkuu. Kwa hiyo wanafanya kitaalamu kabisa. Kitaalamu kabisa. Wanahakikisha kujua kabisa mti huu hauna mzizi mkuu, mti huu unao, hatuhitaji, tunataka mti usio na mzizi mkuu. Kwa hiyo wanachimba, alafu wanatupia zile kongoro kule chini ya mti. Halo? Halo? Kwa hiyo wanautambua mti wenye mzizi mkuu na usio na mzizi mkuu, wanatambua kitaalamu kabisa, sio kwa kubahatisha, kitaalamu kabisa, kwa utaalamu kabisa. Wanafukia ile kongoro chini ya ule mti, wanafukia, alafu wanarudi huku kwenye ile nyota yao ile, wanachimba katikati ya ile nyota, katikati wanachimba pale shimo refu kidogo, alafu katika lile shimo chini kule wanaweka vichwa, kichwa cha mbuzi na kichwa cha kondoo kinawekwa huku na huku. Kuna madawa mengine yanawekwa humo katikati ya ile kalala la mtende dume, wanaweka hapo kichwa huku kwenye ncha hii na kichwa kwenye ncha hii ya lile kalala la mtende. Wanavunja viungu vyote, wanaweka juu.
Alafu wanafukia. Wanafukia kidogo. Bado lile shimo linakuwepo, hawafukii mpaka juu, wanafukia kidogo. Wanajaza maji mengi. Maji ya kutosha yanakuwa humo. Jaza maji mengi kabisa. Alafu huku juu wanachukua kichwa cha binadamu, kichwa cha mtu ambaye tulisema ni kichwa cha marehemu ambaye ni mwanamke mwenye ndevu. Naona wengine wanazo hapa, wanazishika, wanazitafuta kwanza. Wengine wanazipapasa ndevu zao. Sasa hapa tena balaa. Wanachukua kile kichwa wanaweka hapo juu. Kile kichwa kinatazama juu hivi. Wanapanga maharage yale saba. Moja linakaa kwenye tundu moja la sikio, harage jingine linakaa kwenye tundu moja la sikio. Mawili hayo. La tatu kwenye tundu moja ya pua, la nne kwenye tundu moja jingine la pua. Yanakuwa mangapi hayo? Manne. La tano kwenye jicho moja na jicho la pili, yanakuwa sita hayo. La saba linawekwa kwenye kinywa, domoni, maharage yale. Wanaweka udongo kidogo, alafu wanamwagia maji ili maharage yaote. Halo? Ili maharage yaote. Yakishaota, kama amekosekana, basi wataweka kile kichanga kile kilichokufa mamake yuko hai. Wanaweka, wanapasua tumbo. Wanaweka zile kweme, wanazipanga tumboni. Afu wanaweka na mchanga pale kwenye tumbo. Tumbo hili linakuwa kama poti la maua hivi. Wanaweka na mchanga, wanaweka na zile kweme, wanamwagia na maji, wanafukia fukia kidogo. Wanamwagia na maji ili kweme ziote. Wanahitaji hizo kweme zilizoota kwa staili hiyo, au maharage yaliyoota kwa staili hiyo. Wakivuna maharage, kama ni maharage watahitaji maharage 1000 kutoka katika yale ile zao lao. Lakini kama hayakutosha, kuna namna nyingine wanayapata, huko siendi sana. Lakini kweme zitahitajika 100. Ni rahisi kuzipata, sababu kweme zinazaa sana, zinazaa mno. Maharage anaweza asipate 1000, inategemea na utunzaji wake. Lakini maharage yanahitajika 1000. Punje, sio ule mkole wa maharage, punje 1000. Kama ni kweme ni 100. Zikipatikana hizo, wanaenda kwenye mti waliofukia kongoro chini, unatobolewa, alafu yanapangwa maharage 100 ndani. Yanapangwa maharage 100 ndani. Yaani maharage yatahudumiwa pale mpaka yatakuwa, yatatoa maua, yatazaa, yatakomaa, watavuna. Mavuno kabisa ya maharage. Wanavuna kabisa na kuyapanga ndani ya mti, unatobolewa kabisa, unatobolewa, alafu wanapanga maharage 100, 1000 ndani. Au wanatoboa, wanapanga kweme 100 ndani. Zinazobaki au maharage yanayobaki kila mtu anajichukulia. Wenyewe wana kazi nayo nyingine huko. Sio somo letu la leo. Wana kazi nayo wengine huko. Lakini 100 kweme au maharage 1000 yanajazwa ndani ya mti. Kwa kawaida mti huwa una tabia ya kutibu jeraha lake. Manake ukipanga maharage mle ndani, huu mti si umeujeruhi, itafika mahali utarudisha nyama, utaziba, tundu linaziba. Manake maharage yako ndani ya mti. Ni roho kamili iko mle. Maharage yako ndani ya mti. Ni roho kamili iko mle. Wanachukua nyama, wanaibanika vizuri, Wanakwenda, nyingine ni kwa ajili ya matumizi yao, nyingine itapelekwa kwenye sherehe mbalimbali. Sherehe mbalimbali. Hata kama haiwahusu, si wanapeleka tu nyama. Maanake watahitaji vipande vidogo au wanakausha kabisa upate vumbi kidogo kwenye sherehe yako wewe. Mtu anapita anaweka tu hivi, hata kwenye maharage kidogo, wananchi wa hapo wale, angalau ile roho iwazoee zoee. Naweza akapita hata gengeni kwa mtu akaweka hata kwenye chai, wateja wake wakanywa. Kwa hiyo haikwepeki, inaweza kuwekwa popote. Halo? Inaweza kuwekwa popote, kwenye chai, kwenye uji, kwenye wali, popote pale, ili mradi tu watu wawe wanailaila sana, angalau wajiridhishe wananzengo wa eneo hilo wameila, wameshiriki. Lakini ile nyingine ni kwa matumizi yao ya kawaida. Tunarudi kwa binadamu hai. Tuliwa binadamu aliye hai sasa. Tunakumbuka kwamba kuna mtoto hai eh? Au tumesahau? Eh? Binadamu hai anachukuliwa anapelekwa ziwani au mtoni. Mtoto mchanga mtu mmoja anazama naye ndani ya maji. Anazama naye ndani ya maji. Akifika kule anaweza akazama naye na kitu fulani kitakachoweza kumleta juu. Anazama naye chini kabisa ndani ya maji, kina kirefu. Kina kirefu sana, alafu anamjeruhi. Akimjeruhi anaweza akamrusha arudi juu, au amwachie, anakuwa amemfungia kitu cha kumfanya arudi juu, alafu wa juu kule anamdaka, anamuopoa. Huyu aliye ndani ya maji ndio anatoka sasa. Anatoka akiwa amehakikisha mtoto ameshanyakuliwa kule. Wanamchukua huyo mtoto akiwa hai bado, amejeruhiwa, ametoka ndani ya maji. Wanamchukua mtoto huyu anakwenda naye sasa. Kama wachawi hao wana uwezo wa kuruka, wanaruka naye. Wanaruka naye katikati ya miamba mikubwa au milima ya mawe au katikati ya msitu, wanamwachia. Ndio anakuwa wameachana naye hivi. Wanamwachia huko. Anaachiwa akiwa angani kwenye anga la mbali. Wanamwachia mtoto anaelea elea angani, anadondoka huko. Binadamu aliye hai. Halo? Kama wachawi hao waliofanya hivyo sio wa kuruka, manake sio wote wanajua kuruka. Kama hakuna mwenye uwezo wa kuruka, wanamweka ndani ya mgono. Mgono, unafahamu mgono? Mbona hivi? Mbona huku mnaitaje? Eh? Unasema unafahamika? Naambiwa unafahamika, wengine wafahamu. Ule mtego wa samaki unatengenezwa na vijiti vijiti hivi, vinasukwa, samaki wanaweza kuingia, hawezi kutoka. Unasukwa kabisa na vijiti na kamba. Mtu anasuka vizuri, anatengeneza mlango ambao samaki anaweza kuingia lakini hatoki. Sawa eh? Ule ndio unaitwa mgono. Anaingizwa mle ndani, unasukwa vizuri, nawekewa pengine na kajiwe, anaingizwa ndani ya maji ya mto. Alafu samaki wanakula, yule si anakufa mle, anaoza, samaki watamla, anaishia huko. Lakini anakuwa ameisha kimwili, kiroho yupo, anakuwa angani. Inakuwa ni mtu yuko angani. Kwa hiyo anageuka kama pepo fulani hivi. Anakuwa sio binadamu tena, ni kama liroho liko angani, linaangalia mji. Linaangalia mji unavyoenda. Kwa hiyo akitumwa mahali popote, anaweza kufanya uharibifu wa hali ya juu. Anatumwa kama pepo. Wewe ukipiga unapiga mapepo, lakini yeye sio pepo, ni mtu. Kwa hiyo ndio mnapochengana hapo. Kwa jina la Yesu, pepo na kufyeka ewe pepo, lakini yeye sio pepo, ni mtu. Kwa hiyo wachawi wapo wanajua, tumepata hapo. Sababu huyu si anang'ang'ana na pepo. Kazi anazozifanya ni zile zile za kipepo, Lakini sasa sio pepo. Kazi anazozifanya ni za kichawi, lakini yeye sio mchawi, yeye amedhulumiwa. Wachawi wapo. Kwa hiyo wanatengeneza hiyo namna, hiyo mechanism wanaitengeneza kwa ajili ya kujilinda pia, kwamba kazi zetu tutakuwa tunamtuma huyu. Lakini pia ikifika kuna kipindi huyu anafanya kazi ya kunyofoa watoto wengine mimba, ana uwezo wa kunyofoa mimba. Akinyofoa mimba, ananyofoa mtu, anakaa naye kule. Kwa hiyo anaongeza jeshi, ana uwezo wa kuongeza jeshi. Kuna miji mingine ina binadamu wanakaa angani ni wengi, maelfu ya watu wako angani katika mtaa, wakitumwa ni jeshi kubwa. Unakuta miji mingine ina watu hata 1000, 2000, 10,000 wako angani. Ni mimba zilizopotea ziko angani, zikitumwa zikushambulie hazinaga huruma. Ukikemea ni pepo, wenyewe sio mapepo. Ukikemea ni wachawi, wenyewe sio machawi, ni watu. Sasa sijui tuwaweke kundi gani hivi, tuwaweke kundi gani? Au wa hivyo tutawahitaje tunapoomba ili tuweze kuomba vizuri? Tunasemaje? Vikosi vya uharibifu. Asante, tumepewa jina huku, vikosi vya uharibifu. Sasa nirudi tena kwenye hoja fulani hivi, alafu tuendelee kidogo. Kwa nini wengine walitoa jina la majambazi? Wenyewe inaitwa Malila Jeshi. Ndio jina la aina hii ya Malila. Ni tofauti na ile ya jana nilokuambia ya mbwa, ambayo ile inaitwaje? Ande Malila. Ile ya jana ni Ande Malila. Sasa hii ile ya jana nilisema ni inatumia mbwa, na mbwa anaonekana hivi. Sasa hii inatumia watu ambao hauwaoni. Ni jeshi fulani hivi hatari sana. Likitumwa linyonge linanyonga haraka. Likitumwa liharibu linaharibu haraka. Likiambiwa tu fanya kazi, manake wenyewe hawana kazi nyingine, wanasubiri tu amri. Halo? Halo? Kwa nini inaitwa majambazi? Inaitwa Malila Jambazi. Wengine wametoa jina ambalo sio rasmi. Ni kwa sababu staili hiyo iliyotumika inafanana na staili fulani ya kijambazi. Waganga wa kienyeji wengine huwa wanatoa dawa za ujambazi. Jambazi anapewa harage au maharage kwa ajili ya kuibia. Sasa inafanana fanana sana na hii. Inafanana sana. Inakuwaje? Ngoja nieleze hiyo kidogo ili twende sawa. Inakuwa hivi. Mtu anaenda, bwana mganga, mimi nimekuja. Mimi ni jambazi. Nahitaji dawa kwa ajili nitakapoiba nisikamatwe. Mganga anachokifanya, anakuwa na maharage hapo meusi. Kayapataje? Alinunua maharage au alipata mahali maharage meusi. Alafu anaenda makaburini. Kuna maneno anayasema juu ya kaburi, analichapa kaburi. Analichapa kaburi, linafunguka. Anakuwa na fimbo maalum. Hiyo fimbo ni fimbo ya kichawi ambayo kuna maneno ukiyasema ukichapa, kaburi linafunguka, maiti yanatoka. Hiyo fimbo ni fimbo maalum. Wachawi wale wakubwa wanazo. Inakuwa ina majina yameandikwa. Majina kwenye ile fimbo kuna majina ya watu yameandikwa. Yanatakiwa yasipungue 2000. Yanaandikwa kidogo kidogo, hata kama yamepandiana. Sio lazima yawe yanasomeka, lakini yawe yameandikwa tu. Hata kama hayasomeki, anakuwa ameandika mle majina ya watu. Anakuwa Ameitawaza kuwa fimbo maalum ya kufukulia makaburi. Sasa akifika pale anachapa kaburi, linafunguka, maiti anatoka. Anatoka kama mtu aliye hai. Anatoka, anasimama. Alafu anamkata kichwa chap na upanga. Anakata mara moja kwa nguvu. Alafu anachukua ile fimbo anamchapa mgongoni tap. Anarudi ndani kule, kaburi linajirudisha kama kawaida. Lakini ni fresh, aliyezikwa leo au jana, isizidi siku tatu, na kwa maiti isiyozidi siku tatu ndio inafanyiwa hivyo. Ni fresh fresh hivi. Na ndio maana ukizika leo, kaenda ukaangalia kesho, kuna alama fulani ukiziona ujue tayari wa kwangu ameshachukuliwa hapo. Hayupo. Yeye wa kwangu alishachukua hapo. Ameshachukua malighafi hapa, alishamfukua. Hello. Ukienda ukiangalia kaburi ulilozika jana, yani leo umezika ndugu yako, kesho unakwenda unakuta kuna alama mbili upande wa miguuni hivi, kama mtu alichoma mti au alichoma fimbo hivi, alama mbili mguuni au alama moja kichwani, ujue tayari washachukua malighafi. Hiyo ni saini ya kutosha tu, inajulikana tu hiyo. Wenyeji wanajua. Unakuta kama mtu amechoma fimbo hivi miguuni, upande wa miguu zinakuwa mbili. Kama hamna upande wa miguuni, upande wa kichwani inakuwa moja. Inaweza kukaa hata wiki nzima ile alama. Alafu baadaye wanakuja wanaifuta. Ile alama, wanaiacha kusudi. Sababu hiyo ni saini mwingine asije akapotea. Mwingine anaweza akawa anataka malighafi na yeye. Sasa akafika pale, wenzangu washachukua basi. Yani unaponunua unadai risiti. Kiuza unatoa risiti. Kwa hiyo ni kama risiti pale, au tayari hii ishauzwa. Hello? Hello? Kwa hiyo anarudi kile kichwa anaondoka nacho kikiwa fresh fresh vile. Anaenda anachimba shimo, anaweka yale maharage 7 kwa staili niliyosema. Alafu umwagiliaji wake unakuwa tofauti kidogo. Yaani staili kuna vitu vinafanana, ndio maana waliita Malila jambazi. Baada ya watu kuangalia, mbona hii kama inafanana na ile? Mbona kama inafanana na ile? Tofauti ziko kidogo tu. Anaweka kichwa, anaweka maharage. Hii niliyoisema ya Malila inakuwa maharage ya rangi tofauti tofauti 7. Lakini hii ya kijambazi ni maharage meusi, anayaweka kwenye masikio yote mawili, kwenye tundu mbili za pua, kwenye macho yote mawili na kwenye kinywa. Anaweka udongo kidogo, anamwagilia maji. Na birika linakuwa maalum. Anamwagilia birika maalum kwa birika maalum hivi. Alafu anaondoka. Kesho anakuja anamwagilia tena. Na kuna maneno anayasema pale. Anaondoka. Kesho kutwa hivyo. Siku ya 7 anakuja na birika ile, anasimama nayo hivi. Hamwagii, anatulia. Kuna nyimbo zake tu anaimba hapo hivi. Kuna vipambio pambio vyake anapiga hapo. Anaimba. Vingine huwa anakuepesha kwa sababu ya haki zimehifadhiwa. Wengine ni watundu hapa, anaweza akajaribu ikawa sasa kesi. Anaweza akajaribu. Mimi wewe nakuamini, ila huyo jirani yako mimi simuamini. Simuamini hata kidogo. Kwani unafikiri namuogopa? Wewe mwambie tu, mwambie bwana mimi ananiamini ila wewe hapo. Wewe ndio ana mashaka na wewe tu. Wewe mwambie tu wewe ndio ana mashaka na wewe, lakini mimi ananiamini. Jirani yako. Kwa hiyo mimi naogopa wengine wasije wakajaribu akamchezo, kanaweza kakatiki. Lengo ni kukufanya wewe uwe askari mzuri, sio kukufanya uwe mchawi. Sasa akisha ile siku ya 7 anatulia, anaimba imba vinyimbo vyake vya kichawi, lakini naimba imba hivi vinyimbo vya kichawi vyote. Kibadilisha, akitoka wimbo huu anaingia wimbo huu. Toka wimbo huu anaimba wimbo huu. Chepetu chepetu mahepe mtoto akilia mlete. Naanza tena. Hapa. Sio huo, ni kama huo lakini. Anabadilisha badilisha nyimbo. Anabadilisha badilisha nyimbo.
Sasa wakati anabadilisha badilisha zile pambio zake, mara atasikia kuna mtu anakuja nyuma yake. Hatakiwi kugeuka, anatakiwa atulie hivyo hivyo. Kuna mtu anakuja chap chap chap, atamsikia, anafika pale, anamgusa begani. Halo. Kishaguswa begani anageuka. Ehe. Bwana mheshimiwa, naomba nipe birika hiyo nikusaidie kumwagilia bustani yetu. Bustani yetu hii. Na huyu anatakiwa muulize, bustani yetu eh. Bustani ipi? Hiyo hapo unayotaka kumwagia. Anamuuliza, kwani hii ni bustani ya nini? Anatakiwa ajibu yule, ni bustani ya maharage. Bustani hii ya maharage, nipe ramani ya bustani yenyewe. Kwa hiyo anatakiwa aelezee kwamba hapa kuna kichwa cha marehemu fulani, kuna maharage 7 meusi yamewekwa machoni, kwenye tundu za pua, kinywani na masikioni. Kwa hiyo anaelezea jinsi ilivyo bustani yenyewe. Akikosea manake hatakiwi kupewa ile birika. Anaambia hapana, hakuna kitu kama hicho. Anaondoka. Atakuja mwingine. Kama akipatia anampa birika. Yaani mpaka atakayepatia kuna nini na ramani ya bustani ikoje. Akipatia kila kitu anapewa birika, anamwagia. Akishamwagia anamrudishia huyu mchawi birika. Huyu mchawi anaondoka. Harudi tena pale kwenye bustani mpaka siku ya mavuno. Mpaka siku ya mavuno. Hatakiwi kukanyaga eneo lile kabisa mpaka siku ya mavuno. Maana yake anatakiwa ajue haya maharage yanavunwa baada ya muda gani, ndio anakuja. Au mwingine anapanda na mengine nyumbani, anaangalia ukuaji wa yale ya nyumbani mpaka ikifika mahali pa kuvuna sasa maharage, ndio anaenda sasa kuvuna yakiwa yamekomaa kabisa au yamekauka au yameanza kukauka, ndio anaenda kuvuna yale maharage. Yale maharage anayaweka kwenye chombo fulani hivi cha kilichotengenezwa kwa kutumia mimea. Anahifadhi kwa muda wa siku 7 na madawa na manuizo na manuizo na manuizo na dua na dua na dua. Baada ya siku 7 inafaa kutumika. Kwa hiyo sasa mtu akija ni jambazi, anapewa yale moja yale harage. Anaambiwa hili hapa ni harage, unaweza ukalitumia kwenye ujambazi wako. Cha kwanza anampa jaribio. Anampa harage moja, anamwambia weka chini ya ulimi, analiweka. Alafu anampa kioo, jitazame. Anajitazama, anamwambia unaona nini? Kwa hiyo jambazi kama yuko ukutani atamwambia tu naona ukuta huu. Manake hajioni. Akijiona dawa hiyo haimfai. Kwa hiyo anatakiwa asijione. Anambia aha, basi tema hilo harage hapa. Hilo halifai, lilikuwa la majaribio. Kwa hiyo anapewa jingine moja tu. Anaambiwa hili lina uwezo wa kukuficha kwa dakika 20 peke yake. Sasa jambazi huyo ataamua aliweke kabla hajavunja, manake akivunja asiwe anaonekana, au avunje akiwa anaonekana. Akitoka sasa, wakati anakimbizwa huyo huyo huyo, analiweka alafu anapotea. Anaweza kapishana na watu wake hivi. Ni dakika 20. Sasa kwa jambazi dakika 20 ni nyingi mno. Yaani nyingi mno. Dakika 20 nyingi sana. Mwingine anaona hapa pana kamera, anaiweka anapoenda. Sababu anajua hapa kuna kamera zitaniona, hazimuoni. Mwingine akitoka tu ndio anaweka. Mwingine akiwa anafukuzwa, anakimbia kwanza, anajaribu kukwepa, anajaribu kukimbia. Akiona sasa hapa watanikamata, anaweka tap. Anapotea kwa dakika 20. Akishaweka tu pale pale ana uwezo wa kusimama, watu wake wakapita, huyo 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 huyo, anawaangalia tu. Inabidi awakwepe, maana yake wanaweza wakamkumba. Wanapishana naye, anaondoka. Ni dakika 20. Kwa dakika 20 kwa jambazi ashakimbia na ashafika kwake, ashafungua mlango, ameingia ndani, amefunga, amezima na taa, amejifunika na shuka. Ni nyingi mno. Kwa anapewa hiyo.
Na ikishatumika mara moja haifai tena. Na akiweka kinywani anaiweka mpaka ahakikishe zile dakika 20 zimepita, ndio anatoa. Akiitoa kabla aweka dakika 5, amekimbia amepotea, anasema niteme. Hiyo ndio kifo chake, kinaua. Sasa hii Malila hii waliita Malila jambazi kwa sababu wanafunzi walipokuwa wakijifunza wanaona, mbona inafanana na ile ya jambazi ile.